Kuna time ulitangaza kwamba actually ilikuwa ni mwezi wa pili ungetoa album ya Bongo Flava, lakini ndoto yako nyingine ilikuwa ni kufanya show kubwa ambayo ungefanya na wasanii ambao umeweza kuwepo nao kwenye lebo, wengine ambao umewatoa, umewapa nafasi, lakini pia pamoja na wasanii wao ambao wao pia wamekuwa wakiwamiliki, yani ni kama Diamond na wanaye na wajukuu zake pamoja na marafiki zake.
Hapo jana msanii mkubwa wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, alifanya uzinduzi rasmi wa mwonekano mpya wa Wasafi Media. Tukio lililokuja kufuatia kabisa tetesi zilizokuwa zikisambaa hivi karibuni kwamba kampuni hiyo imefilisika. Kwa muda mashabiki walikuwa wakishuhudia baadhi ya vipindi vikikosekana hewani, hali iliyozua maswali mengi. Hata hivyo, kile ambacho wengi hawakukujua ni kwamba nyuma ya pazia kulikuwa na machakato ama mambo mazito yakiendelea ya kuleta mabadiliko, naweza sema rebranding. Katika uzinduzi huo, mabadiliko yalionekana wazi kabisa. Studio zilipata sura mpya yenye mvuto wa kisasa, kuanzia viti vipya, microphone za kisasa hadi logo mpya inayoakisi dira mpya ya Wasafi Media. Hii inaonyesha wazi kuwa lengo si tu kubaki sokoni bali kushindana katika kiwango cha juu zaidi ndani ya sekta ya burudani na habari Afrika Mashariki ama hata dunia nzima, naweza sema hivyo. Wakati wa tukio hilo, Diamond alifanya mahojiano na mtangazaji Lily Ommy ambapo aligusia mambo kadhaa muhimu, kwamba alipinga vikali tetesi za kimapenzi kati yake na mfanyikazi wake wa pale, yani mtangazaji mmoja wa watangazaji wa Wasafi pale, ambaye watu walikuwa wanasema kwamba labda Diamond anatoka naye kimapenzi na hata amempangishia nyumba. Lakini Diamond alisisitiza kuwa anazingatia zaidi kazi na maendeleo ya kampuni. Pili, alifunguka kuhusu ndoto yake ya kununua gari aina ya Bugatti, ishara ya mafanikio na malengo makubwa aliyonayo. Zaidi ya hayo, Diamond alitangaza kuwa anapanga kuzindua wasanii wawili wapya kabla ya mwezi Julai. Julai ni mwezi wa saba mwaka huu, hatua ambayo inaonyesha dhamira yake ya kuendelea kukuza vipaji vipya kupitia lebo yake ya Wasafi. Kipengele kilichovutia hisia za wengi ni kauli yake kuhusu uwezekano wa kufanya kolabo na AliKiba. Diamond alieleza wazi kuwa anatamani kufanya kazi na AliKiba, jambo ambalo limeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki. Kwa mtazamo wa uchambuzi, inawezekana kuwa upande wa AliKiba anaona labda mvutano ulioko kati yake na Diamond ni kama sehemu ya mkakati wa kibiashara, kwani ushindani wao kwa muda mrefu umeongeza mvuto na umaarufu kwa pande zote mbili. Sasa AliKiba labda anaweza kuwa alikataa kwa sababu anaona wakifanya kolabo bifu lao litakuwa limeisha na labda yeye huenda pia akaishaisha hivi. Kwa ujumla, uzinduzi huu umeonyesha kuwa Wasafi Media haikuwa inadorora kama ilivyodhaminiwa, bali ilikuwa inapitia kipindi cha mageuzi makubwa kimkakati. Hatua hii inaweza kuwa mwanzo wa sura mpya yenye ushindani mkubwa zaidi kwenye tasnia ya media na burudani. Sasa swali linabakia, je, huu ni mwanzo wa enzi mpya ya ushirikiano au ushindani mkali zaidi kati ya Diamond na AliKiba? Hebu dondosha maoni yako hapo kwenye comment section, kisha nitakuwa naipitia kwa uzuri zaidi. Acha tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tupata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Langu jina ni Ken.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.